Dad, mama yetu yuko wapi?
Hayupo, ameondoka.
Why?
Alitenda jambo ambalo hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza akalivumilia,
Why?
kwa sababu ukifanya siku zote baya, yaani wewe mwenyewe unajiona kabisa nafsi yako inakusuta.
Why?
Yes, mambo vipi? Popote ulipo niite Esco na mbele yako niko na mdogo wangu ambaye naamini kwa muda mrefu alitamani kumuona na amepotea Tanzania kwa muda mrefu, miongoni mwa mabinti ambao wamefanya vizuri sana katika tasnia ya filamu. Tumewafahamu wakiwa wadogo sana, lakini leo naona amekuwa mkubwa sana. Huyu ni Sophia Kanumba, lakini anaitwa Jamila. Ujambo?
Sijambo, vipi?
Habari za kupotea nchini?
Poa tu, tulikuwa tunasoma
Umekuja lini?
Wiki 3 zilizopita.
Wiki tatu, eh?
Yeah.
Okay, so far mazingira ya Tanzania kwa muda wa wiki 3, maana ulienda huko kwa muda mrefu huko AUSTRALIA, eh?
Yeah.
Unaonaje mazingira?
Ah, Tanzania imebadilika, sio kama nilivyoiacha. Vitu vingi vimebadilika, kwa nzuri zaidi. Yeah.
Sawa. Dada yako Jalila yuko wapi?
Na yeye yuko AUSTRALIA, wote tumeenda AUSTRALIA.
Okay, wote wawili.
Yeah.
Sawa, hapo nikizungumzia Jamila na Jalila ni wale ambao walicheza kwenye filamu ya BIG Daddy ambao walikuwa na Kanumba. Kanumba ndiye ambaye aliwashika mkono hawa na tukawafahamu, huyu akicheza kama Sofia lakini anaitwa Jamila na sister yake yule akiwa anaitwa Jalila. Wote wamehama nchini, wanasoma huko nje. Mmehama lini Tanzania?
Miaka 4 iliyopita.
Miaka 4 iliyopita.
Yeah, muda mwingi sana.
Okay. Ya wakati unakwenda kusoma kule, ulikuwa ushazoea Tanzania hapa, ilikuwa rahisi kiasi gani kuweza kuzoea mazingira ya huko nje?
Haikuwa rahisi kwa sababu nilivyoenda kule nilikuwa mwenyewe, sina marafiki kama huku. Ilikuwa kigumu kwanza kuadjust kidogo kwa sababu watu tofauti, lugha tofauti, kila kitu tofauti. Sikuadjust hapo hapo haraka, but eventually vitu vilikuwa poa tu.
Okay.
Yeah.
Upo darasa la ngapi?
Nipo form 5.
5.
Yeah.
Sister Jalila?
Yeye yupo chuo.
Yupo shule.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mmehamia kabisa na familia huko?
Well, mama bado yupo hapa lakini soon wote tutakuwa kule.
Okay.
Yeah.
Sawa, tulikufahamu ukiwa mdogo sana kwenye BIG Daddy, lakini pia Without Daddy tulikuona kule na ulifanya vizuri sana. Hongera sana kwa hilo.
Asante, asante.
Kwa ambaye pengine labda ajui kwa haraka haraka, tungependa kufahamu Kanumba aliwapataje wewe na dada yako na mkacheza katika BIG Daddy?
So mimi sikumbuka kwa hiyo story kwa sababu nilikuwa mdogo, lakini kama mamangu alivyonihadisia, tulikuwa supermarket, tukakutana na Kanumba. Nilikuwa mtundu mtundu juu miaka 5 sijui 4. Kwa hiyo Kanumba akapenda hivyo nilikuwa mtundu, wakabadilishana namba na mama. Kuanzia hapo nilikuwa na interview. Kuanzia hapo ndo tuka-act kwenye movie.
Okay.
Ah.
Sawa. Na umekuja Tanzania, una kipi pengine special kwa Mama Kanumba? Labda una kazawadi chochote au mmeshaonana na bi mkubwa?
Bado sijaonana naye lakini na zawadi yake nitampa nikimuona leo.
Okay.
Yeah.
Ah, leo mnakutana eh?
Yeah, leo tunakutana.
Utamfuata nyumbani kwake?
Tutaenda kumsalimia, sijamuona siku nyingi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Filamu vipi? Ndo tumeshaacha au vipi? Sofia?
No, sijaacha kuact, bado ipo sababu napenda kuact, sio kitu nitakachoacha, lakini sasa hivi tuna focus kwanza na shule, alafu baadaye ndo tutaendelea kuact nikishamaliza shule. Lakini kabla mimi kuondoka niliacha movie, kwa hiyo mtaiona hiyo movie yangu Sofia inaitwa. Yeah.
Ah, itatoka, si ndio?
Yeah, itatoka, inatoka soon.
Ilishaandaliwa tayari.
Kila kitu kiko tayari, ni film kabla sijaondoka.
Okay. Hiyo ulikuwa na umri gani?
12.
12.
Yeah.
Cheza na sister yako?
No, hayupo.
Uko mwenyewe.
Niko mwenyewe.
Sawa.
Yeah.
Miaka ile ambapo ulikuwa ni mdogo mdogo bado hujaondoka Tanzania, unasoma Oysterbay, nimesahau shule. Shule gani ile?
Stabei mwenyewe sikumbuki.
Ni international kitu kama hicho.
Sunray sijui.
Yeah.
Itakuwa Sunray, yeah.
Ulikuwa unafanya mahojiano na Zamaradi pale kwenye Take One, ukasema unatamani sana kufanya kazi na JB. Dream yako ikoje hiyo ya kufanya kazi na JB?
Nadhani nilifanya naye kazi, yeah.
Okay.
Sikumbuki.
Bado mpango ukoje kwa baadaye?
Eventually baadaye nitataka kufanya kazi na wasanii wengi kwa sababu sasa hivi kuna wasanii wengi nao wanavuma. Kwa hiyo nikirudi nikimaliza shule lazima tutafanya kazi na wasanii wengi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Oh, naamini pia kwa sababu mastaa kibao walikuona ukifanya vizuri kwenye BIG Daddy na filamu nyingine, so umekuja kwa hizi siku mbili tatu, labda utafanya kitu kwenye baadhi ya kazi za watu
Kwa kweli siku mbili tatu siwezi kufanya chochote kwa sababu ni muda mfupi. Lakini ningekuwa tena hapa muda mrefu ningefanya vitu. Lakini tunarudi tena, kwa hiyo nikirudi mta expect vitu vingi sana kutoka kwangu. Tutafanya vitu, yeah.
huko AUSTRALIA. Mashabiki zako wanasemaje? Maana naelewa pia kuna watu ambao walikuwa huko nje kipindi hicho nafanya filamu walikuwa wanakujua, umeenda sasa unakaa nao huko, wanachukuliaje na wanakuzungumziaje?
Wako poa tu, wananisupport. Kuna wenzangu walishangaa kama nilikuwa na act, wengine wanajua. Kawaida tu kama huku. Yeah.
Okay. Sasa kukaa muda mrefu bila kufanya kazi uko masomoni, una miss kiasi gani pengine kuwa site, kushoot na vitu kama hivyo?
Oh, na miss sana kwa sababu yani kushoot raha, kwenda kwenye nyumba za watu nini, kubadilisha nguo, kufanya production hadi raha. Sijafanya siku nyingi, kwa hiyo nazimiss sana. Kwa hiyo nikimaliza shule nitakuwa excited sana kufanya tena hivyo.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya wanafunzi wakienda kusoma nje kwa muda mrefu, miaka 3, 4, 5, wanasahau Kiswahili. Kwako imekuwa tofauti. Tupe siri kwa wale ambao pengine wanakuwa wanasahau kabisa lugha nyumbani.
Wapi? Kiswahili mimi nakijua lakini sio sana. Kujieleza kwa Kiswahili ni vigumu, lakini mimi naongea Kiswahili na ndugu zangu pale nyumbani na familia tunaongea Kiswahili kila siku, kwa hiyo rahisi kukumbuka.
Okay.
Yeah.
Ukiwa shule labda unasoma, kuna zile memory unakumbuka kipindi kile labda uko na marehemu Kanumba, mnaigiza nini? Ni yapi unakumbuka pengine ukiwa shuleni kwa marehemu Kanumba?
Nakumbuka vitu vingi sana, nakumbuka movie, tuzo film, nakumbuka watu, nakumbuka wasanii wengine. Nakumbuka vitu vingi sana.
Anasema kuna wakati mkiwa mko site mna shoot, mkisikia njaa tu anaacha, mnapata chips kuku.
Kula hapa. Yeah, alikuwa na roho nzuri sana, alikuwa anastopisha production hii, sisi kwanza tuangaliwe, tupe soda, tupe chochote tunachotaka. Kwa hiyo, yeah.
Okay. Ni kipi unakumbuka kwenye filamu zako za zamani, Big Daddy, Without Daddy na nyingine?
Sikumbuki sana kwa sababu nilikuwa mdogo, miaka imepita, lakini nakumbuka tu kufilm, nakumbuka watu, lakini sikumbuki mambo mengi sana.
Okay.
Yeah.
Filamu yako mpya ambayo itatoka, Sofia, humu ndani uko na mastaa gani, lakini pia labda tugusie itakuwa inahusu nini hasa?
Well, inahusu watoto yatima ambao wanabidi wa survive kwa sababu wapokuwa huko maisha yao yalikuwa magumu, kwa wakaanza kucheza like singeli, kucheza singeli wapate hela ili waweze kusurvive. Mwishoni wakachukuliwa na huyu mtu akawasaidia, lakini after some time huyu mtu alikuwa na tabia mbaya akaishia kwenda jela. Yani ni unabidi uiangalie kuelezea, lakini yani hiyo ndio short. Kuna wasanii wengi, kuna Dude, kuna Mangi, kuna Tausi, kuna Aisha Boko, kuna wasanii wengi sana, wengine nimewasahau.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye Big Daddy, Kanumba alikuwa anataka watoto wawili, Mpole na Mcharuko. Na nafasi ya Mcharuko uliipata wewe, na wakati unafanya mahojiano na Zamaradi kwenye Take One ukasema mimi asili yangu ni Mcharuko, yani niko hivyo. Kwenye filamu ni Mcharuko, lakini pia maisha ya kawaida ni Mcharuko. Sasa hivi umekuwa mkubwa, nataka nielewe bado ule utukutu utundu upo au umekuwa mpole?
Bwana, tumekuwa tumebadilika kidogo, hatuwezi kuwa tu mpaka kila masaa. Tumebadilika kidogo.
Kidogo, lakini sio sana.
Sio sana, kidogo sana.
Sababu utundu ni asili yako.
Hatuwezi kuacha kuwa mtundu, hiyo bado ipo.
Kwenye Sofia mule wewe ni mtu aina gani? Ni mpole sana au mtundu?
No, kama nilivyokuwa tu kawaida, sio mpole, more like nachukua charge na nasaidia watu wengine, kwa kama ni the leader. Kwa sio mpole, sio mtundu, mtu tu wa kawaida.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wakuwa hawajui kama kwenye Big Daddy wewe na Jalila ni ndugu wa damu kabisa.
Ni ndugu yangu, dada yangu wa pili na ndugu wawili wengine. Yeah.
Mko watatu kwa familia.
Tuko watatu, yeah.
Wa kwanza ni nani?
Dadangu Jania, alafu Jalila, alafu mimi.
Jenia yeye afanye filamu?
No, hapa niko act. Yeah.
Sawa. Naamini ukiwa Australia unaangalia filamu za Bongo, eh?
Aya, naangalia filamu za BONGO, naangalia muziki, kila kitu, hatuwezi kusahau. Yeah.
Kipi unakipenda katika industry ya filamu Tanzania kwa sasa?
Oh, napenda watu wana act. Napenda sasa hivi ambavyo ni sio movie nyingi, ni tamthilia. Sasa hivi kila mtu anaangalia tamthilia, sio movie tena, kwa sababu tamthilia zinaendelea kukua, kwa hiyo napenda hivyo sana. Yeah.
Okay. Miaka ile ulikuwa unatamani kufanya kazi na JB na Wolper kama sijakosea. Kwa sasa pengine una dream ya kufanya kazi na star gani wa filamu?
Sasa hivi hata sijui kusema za kweli, msanii yote tu nitafanya naye kazi kwa sababu wasanii wote sasa hivi wazuri sana.
Okay.
Yeah.
So unaondoka lini Bongo kuelekea shule?
Wiki ijayo.
Ijayo.
Yeah.
Una wiki moja tu.
Yeah, mbaki na muda mchache.
Okay. Na kurudi tena lini?
Kurudi tena mpaka labda mwisho wa mwaka au mwakani tukimaliza shule.
Umekuwa ni utaratibu pengine wa kuja unapofunga shule au ni kipindi hiki tu umemiss nyumbani?
Sasa hivi nimekuja tu kutembea kwa sababu nimemiss nyumbani, lakini tukishafunga shule ndo tutarudi tena.
Moja kwa moja.
Sio moja kwa moja.
Au kuja tena nio kidogo.
Kutembea tembea.
Na ukimaliza masomo yako sasa, makazi yako toka ni wapi? Tanzania au Australia?
Nikimaliza masomo Tanzania hapo kidogo, kwa sababu Tanzania ni nchi yangu, lazima tubaki hapa. Afu tutarudi tena kule Mungu akipenda.
Okay.
Yeah.
Bwana, Story kidogo hapa na Sophia Kanumba, kama unafahamu tulimuona kwenye Big Daddy mule akifanya makubwa sana, na sasa hivi yuko nchini Australia akiwa anasoma, lakini amesema siku si nyingi ataachia kazi yake inaitwa Sofia. Hiyo itaachiliwa kwa njia gani? Pengine mta premiere pale Mlimani City, mashabiki wataipataje?
Ah, tutafanya premium Mlimani City. So yeah, I expect it soon.
Before hujaondoka?
No. Nikisharudi tena.
Ah, okay.
Yeah.
Na usambazaji wake utakuwaje? Ishapangwa hiyo?
Bado haijapangwa, ndo tunapanga, but tukishamaliza tutajua.
Okay. Na niko na mama yake hapa. Mama, tukusalimie kidogo hapa. Njoo tukusalimie kidogo. Niko na mama Jamila. Au mama Sofia. Mama, heshima, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Kwema kabisa.
Kwema za kwako?
Ukaamua kutuondolea hawa ndugu zetu Tanzania.
Masomo babangu, masomo ni muhimu.
Okay.
Sanaa ni muhimu, lakini na masomo ni zaidi.
Nilikuwa naongea naye hapa akasema kwamba akimaliza kusoma ataendelea na sanaa ya uigizaji. Hilo kwako limekaje na utamsupport vipi ili kuweza kufikia malengo yake?
Ukisema nitamsapoti, tayari nishamsapoti, nimeanza kumsapoti tangu Kanumba alipofariki, tukafungua kampuni ikaitwa Big Daddy Production, na kwa mara ya kwanza ikatoa movie inaitwa Without Daddy, ni sisi kama yani Sofia kama Sofia na kampuni yake. Tukamchezesha mamake Kanumba kwa mara ya kwanza. Ya, kwa hiyo support anayo kwa sababu anayo kampuni yake.
Okay.
Kwa hiyo tutaendelea tu kumsupport, ila ni vizuri ukampa nafasi mtoto kwa sababu pale alikuwa mdogo, unaweza kusema kila kitu ni kama nilikuwa nafanya mimi. Sasa hivi ameshakuwa, unamwangalia bado anapenda hiyo sanaa. Wewe unachotakiwa kama mzazi ni kumsupport asome, awe na elimu ili afanye vitu akiwa na elimu. Kwa hiyo inabidi nielewe anapenda au hapendi, anajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo yeye akasema anapenda, ataendelea na sanaa. Hicho ni kipaji chake, huwezi kumtoa.
Kuhusu dada yake, maana tulimuona pia kwenye Big Daddy. Je, yeye sanaa ikoje kwa upande wake?
Yeye anapenda lakini siwezi kumsemea sana kwa sasa kwa sababu amekuwa na yeye pia na matakwa yake. Ya atakapokuja atapata chance naye ya kusema.
Dada yao yeye ndo sanaa ipo kabisa. Yeye anafanya vitu gani na pengine anataka awe nani?
Yeye ni wakili.
Okay.
Ya, anafanya mambo ya uwakili.
Okay, sawa sawa. Na amekuja hapa ana wiki moja, anasema anaondoka, mashabiki zake pengine wamemisi. Anatuachia nini pengine, kwa sababu amesema filamu yenyewe inatoka mpaka arudi tena kipindi hicho eh?
Filamu iko kwenye mchakato wa kutoka. Inaweza ikatoka kabla hajarudi au ikatoka baada, lakini ameshaelezea na amesha introduce vya kutosha. Ipo inashughulikiwa, inapikwa, itatoka muda si mrefu. Ameiacha hiyo filamu aliact before hajaenda.
Okay.
Inaitwa Sofia.
Sofia.
Amecheza mle, amecheza singeli, ameact kama mtoto mtaani, amebadilika yani. Yeah.
Okay. Na hapa amesema kwamba kuna kitu special ameandaa kwa Mama Kanumba kama kazawadi fulani hivi. Hiyo anapewa leo Mama Kanumba, si ndio?
Anapewa leo, amemwandalia, alikuja nacho kwa sababu Mama Kanumba hajamsahau. Anampenda na anamkumbuka na huwa anaongea naye. Na hata hivyo ilikuwa awepo kwenye interview, sema bahati mbaya unajua anacheza tamthilia ile ya Uba. Kwa muda tuliopanga ndo ameenda saizi kushoot. Kwa hiyo tukitoka hapa tutamfuata.
Okay. Naamini pia hizi tamthilia hizi Uba, Swi, nini, Jua Kali zinawahitaji pengine hawa. Washakuja kukuomba labda hiyo?
Nishaongea nao before. Lakini kwa kipindi hiki Jamila hakuwa amekuja kwa ajili ya, alikuja tu kunisalimia, bado hajamaliza. Huwezi kumpeka kwenye tamthilia then muda mchache anaondoka, wakati tamthilia ina mwendelezo.
Okay.
Utakuwa kama umemkosea nani producer.
Kwa hiyo walimhitaji kumbe kipindi hichi pia aingie site.
Ndio. Walimhitaji.
Umeona mashabiki bado na nafasi yako ipo.
Ipo bado.
Nafasi yake bado ipo, bado umri mdogo na kuruhusu. Hivi una miaka mingapi sasa hivi?
16.
16. Kwa hiyo bado una nafasi kubwa sana kufanya makubwa, kwa sababu tunaona tumemfahamu akiwa mdogo sana na bado watu wanapenda kuona kipaji chake. Ukaribu wa Mama Kanumba na familia yenu ukoje?
Ni mzuri sana. Yaani hata ukiinua simu ukampigia atakwambia. Yeah, kwa sababu yani ukaribu wetu ulianza tangu wakati wa marehemu mwanae. Kanumba kusema kweli, Mungu amrehemu, alipenda sana watoto wangu mno. Kwa sababu ilikuwa weekend anaenda anawachukua anaenda nao nyumbani kwake kama family, anatoka nao out, hasa huyu mdogo. Ya, kwa hiyo ilipelekea paka tukawa karibu na mamake mzazi. Kwa hata alipofariki hatukuacha ukaribu naye. Bado tunawasiliana na tunampenda.
Sawa. Kwenye interview yako na Zamaradi kipindi kile cha Kiwani alikuuliza kuhusu masuala ya malipo, ukasema mama hela yako alichukua yote na unamdai. Hivi kulipa kweli mama?
Hapana.
Mkubwa anakudai Sofia.
Wapi alikuwa hata hajielewi, anaongea tu. Na Zamaradi ni mtu mwingine alikuwa anatamani kumuona, sema Zamaradi kidogo amekuwa busy. Kwa sababu anasema mama, niliongea vitu ambavyo hata sivielewi. Nilikuwa ningetamani Auntie Zamaradi akaniona sasa hivi nimekuwa mkubwa. Nikabaki Zamaradi sasa hivi hana kipindi kile tena, kwa hiyo ndio hivyo.
Na ilikuwa interview nzuri sana mbona, yani alijua kujielezea. Ukiangalia umri wake lakini na jinsi ambavyo anajibu maswali.
Chekesha tu watu. Alichekesha watu.
JB, mmekutana tangu umekuja?
Hapana. No, siona wasanii wote.
Okay.
Ah.
Kwa sababu ilikuwa ni dream yako mkutane na JB na akaja pale kwenye kipindi. So why leo before kuondoka muonane?
Well, nimekuja muda mfupi sana. Ningekuja muda mrefu ningekutana na wasanii wengi, ningeongea na watu, lakini muda niliokuja ni mchache.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapa paka tusubirie ni Disemba tena eh?
Yeah, nikirudi tena.
Kwa hiyo Disemba ndio kuna mambo mengi kwa nilio. Tachef na mwenyewe lakini pia na kufanya tour ya kutosha.
Yeah.
Sawa. Labda cha mwisho kwa mashabiki zako kama Sofia Kanumba, watu walikumisi sana, umeondoka mdogo. Sasa hivi ushakuwa mdada mkubwa kweli kweli, unawaambia nini? Una yapi ya kuwaahidi fans wako?
Wasinisahau tu kwa sababu bado nipo, hata kama nasoma shule bado nipo, nitarudi tu na mimi nimewamiss pia.
Okay.
Yeah.
Uko Instagram wanakupataje?
Na Instagram yangu @JamilaJ, na Instagram yangu akitaka kunitafuta nipo.
Okay.
Yeah.
Sawa mama, labda cha mwisho cha kuongea na Watanzania kuhusu sanaa ya binti yako na vitu kama hivyo.
Kwanza napenda kuwashukuru kwa sababu Watanzania wameonyesha jinsi gani bado wako na mwanangu. Nimeona jinsi ambavyo amekuja, nimeona hizo request ambazo nimezipata kwa wadau wa filamu ambao tuseme maproducer. Kwa hiyo inaonyesha kwamba bado wanamjua na bado wanampenda, bado wanamthamini. Imekuwa tu bahati mbaya kwamba mtoto mwenyewe amekuja kipindi kifupi. Kingine nawashukuru Watanzania tu kwa mapenzi yao, kwa sababu hata kwenye interview nimeona wanauliza maswali na bado wanamfollow kwenye Instagram. Waendelee tu kumsubiri na kumvumilia kwa sababu Sofia yupo na Mungu akipenda akimaliza shule atarudi, watamuona kwa sababu kama hivyo wamemsikia mwenyewe sana yake anaipenda. Yeah.
Sawa, Sofia Kanumba, mimi nikutakie masomo mema na kazi njema.
Sawa, asante.
Karibu Tanzania. Unashoka mgeni wewe.
Asante.
Kunywa soda tupeleke.